Wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa katika ziara hii ya mkoa huu wa Kaskazini. Ndugu zangu, nimekusikieni maneno yote yaliyosemwa hapa, na mimi nataka nichukue kwanza fursa hii kwa kuwa nilikuja maeneo haya wakati wa kampeni na nikazungumza nanyi na nikaahidi kwamba mkitupa kura zenu kuongoza nchi, basi yale matatizo au changamoto zenu tutazifanyia kazi tuzimalize. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kwanza nianze kusema kwamba nakushukuruni sana kwa kuweza kutuchagua. Asanteni sana kwa kutupa ushindi wa kishindo. Sasa lililobaki ni kazi kwetu sisi ya kukamilisha yale tuliyoyaahidi. Nataka niseme nimeyasikia mengi hapa, lakini yote ufumbuzi wake ni mmoja. Tulisema mambo tutakayoyafanya ni kwanza, tutatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wadogo. Mazingira mazuri maana yake ni nini? Ni ujenzi kwanza wa sehemu zinazofaa kufanyia biashara, masoko ya uhakika. Tukasema vile vile kwamba wafanyabiashara tutakupeni vitambulisho. Tukasema vile vile kwamba ushuru utakuwa mdogo, ushuru utakaolipwa mara moja kwa mwaka badala kila siku. Tukasema tutakutafutieni mitaji ili muweze kufanya biashara zenu kwa uhakika zaidi. Kwa maelezo yaliyosemwa hapa, yote hayo yako mbioni. Ujenzi wa soko unakamilishwa taratibu zake ili soko lianze kujengwa. Vitambulisho tayari utaratibu umeshatengenezwa, watu wapate vitambulisho vya biashara. Mkipata vitambulisho vya biashara, maanake utaratibu wa kulipa mara moja kwa mwaka utaanza. Lakini yote hayo yataendana na kukuwezesheni katika kuwapa mitaji. Mitaji tutaitayarisha kupitia mifuko yetu ya uwezeshaji ili muweze kufanya biashara kwa uhakika zaidi. Ndugu zangu, ahadi yangu iko pale pale, mambo yanaanza kukaa vizuri. Tunakuombeni muwe na subira, tutahakikisha kwamba yale yote tuliyoahidi yanawezeshwa na yawezekana, ili na nyinyi muweze kujikwamua kutokana na maskini. Sasa ndugu zangu, wengi hapa walisema, kwa mfano wauza mahindi, boda boda, hawana sehemu ya uhakika ya kukaa, na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba sehemu yenye biashara ni sehemu yenye vituo vya mabasi, yenye masoko. Kwa hivyo wale wote ambao kwa sasa hivi wanakaa sehemu ambazo sio za uhakika, tutaomba tukianzisha soko la uhakika na kituo cha mabasi cha uhakika, basi biashara hizi nyingine ndogo ndogo zote zihamie sehemu hiyo, mtaweza kuwa na uhakika wa soko, kwa sababu maeneo hayo yatakuwa na watu wengi. Kwa hivyo nataka niwatake hapa, moja, wizara inayoshughulika na hili soko waharakishe mchakato uliobaki, soko lianze kujengwa. Lakini itake halmashauri kuhakikisha kwamba vituo vya mabasi vinakuwa hapo. Hii ni fursa. Halmashauri lazima ione kwamba kukiwa kuna umati mkubwa unataka kufanya biashara, ni fursa kwao ya kuwaweka sehemu moja watu na kukusanya ushuru kwa urahisi zaidi, lakini kwa kutumia utaratibu wa kisasa. Utaratibu wa zamani wa kulipa kila mtu kila siku tuachane nao. Utaratibu wa watu kufanya biashara bila kuwa na vitambulisho tuachane nao. Utaratibu kuwalipisha watu maushuru makubwa ambayo yanawarudisha kwenye umaskini badala ya kuwaondoa, tunaachana nao. Hayo yote yatafanyika katika muda si mrefu na taratibu zote zimeanza. Sasa ndugu zangu, mmesema mengi, mimi nimetaka niyaseme kwa ujumla. Tutakaporudi sasa rasmi, maana leo tuko barabarani hapa, tutakaporudi rasmi nitahakikisha hayo tuliyoyasema yamefanyika ili tuweze kuwa tumetekeleza ahadi zetu za uchaguzi. Ndugu zangu, kwa leo niishie hapa. Tumesimamisha magari mengi huku na huku, tusiendelee kufanya biashara za watu zilale. Watu lazima wawe kazini kutaka kufanya biashara zao. Kwa hivyo naahidi kwamba nitarudi, lakini sio barabarani tena, kwenye maeneo yenu ya kazi, ili tuje kuzungumza mambo yaende vizuri. Amalize nimekusieni mitaji na sehemu ya uhakika wa kufanya biashara. Hayo ndio ninajaribu kuelezea hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kushukuruni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana wana Kinyasini na tunaomba tuendelee na ratiba yetu.